Na kanisani hukanyagi tena, kwa sababu ulichokuwa nakitaka umeona kama umekipata, umeona kama umekipata. Kwa huna haja tena na ibada, huna haja tena huyu Mungu, huna haja tena na huyu Yesu aliyekutendea muujiza, kwa sababu umepata. Anaanza kulinga mitaani, walisema sipati mtoto na uje, anajiongezea na nguo tumbo lionekane kubwa. Miezi sababu lakini anajifanya hawezi kutembea, anajibu ili tu ajue ni mja mzito. Kwa nini? Kwa sababu walijua hawezi kushika, sasa ameshika. Kumbe wenzako wanakuchora tu, kumbe wale maadui wanakutazama tu. Kadri inavyozidi unavyokosa ibada, urithi unaondoka taratibu, uwepo wa Mungu unaondoka taratibu, nguvu za Mungu ulizonazo sasa zinaondoka taratibu, baadaye mimba inaharibika. Utakuta sasa yuko hospitali, baba, baba, mimba imeharibika, anaanza kilio tena. Ndio baba yupo tena, nabii yupo tena, ila mwanzo hakuwepo. Kwenye zaka nabii hayupo, kwenye sadaka nabii hayupo, kwenye michango ya kanisa nabii hayupo, kwenye matatizo yako nabii yupo. Umeona namna mlivyo au wanadamu namna walivyo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ni vitu vya kuwa makini sana. Kwa anakuja kutafuta wakati tatizo limeisha tokea. Unamwombea kwa huruma ya Mungu na kwa neema ya Mungu anapona. Akishapona atakuja wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu hayupo tena. Anasubiri ipate tena. Utasikia wewe ndo babangu, hakuna mwingine. Wewe ndo babangu. Huyu anasema wewe ndo babangu, kanisani hajakanyaga mwaka mzima. Zaka yatoa mwaka mzima, sadaka yatoa mwaka mzima, ila huyu ndo babangu. Babako huyo hujemlisha huyo. Huyo babako hata kumwombea nyumbani humwombeaji huyo. Kwa hiyo matatizo ni baba. Ila matatizo akiisha sio baba.